Hiki kiti cha nani? Hiki kiti cha nani?
Mkurugenzi.
Maana kiti huwa kikaa kitupu, kiacha kitupu kitakaliwa.
Kama mjumbe.
Haya ni matokeo ya uchaguzi wa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi yaliyotolewa na Tume ya Uchaguzi. Ndugu wananchi, kama tunavyofahamu, siku ya Jumapili ya tarehe 22 Oktoba mwaka 1995 katika nchi yetu ya Zanzibar palifanyika uchaguzi mkuu wa kumchagua rais wa Zanzibar kwa kutekeleza matakwa ya vifungu vya 27 na 28 vya Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, kuwachagua wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa kutekeleza matakwa ya kifungu cha 65 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, na matokeo ya uchaguzi wa wagombea uwakilishi na madiwani yamekwisha tangazwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa majimbo yote 50 ya uchaguzi yaliyopo Unguja na Pemba. Wagombea wa kiti cha urais wa Zanzibar katika uchaguzi huu walikuwa ni Dr. Salmin Amour wa Chama cha Mapinduzi CCM na ndugu Seif Sharif Hamadi wa Chama cha Wananchi CUF, walioteuliwa na vyama vyao na kukubaliwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mujibu wa kifungu cha 34 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 pamoja na kifungu cha 33 cha Sheria ya Uchaguzi ya Zanzibar nambari 11 ya mwaka 1984. Ndugu wananchi, hapa kabla ya kutangaza matokeo ya uchaguzi wa rais, nimelazimika na kuchukua nafasi hii pia kutoa ufafanuzi juu ya baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiwapa kero wananchi na hasa wale wanachama wa vyama vilivyokuwa katika ushindani kwenye uchaguzi huu. Vyama vya CCM na CUF vilileta barua za kutaka ama uchaguzi ufutwe kabisa au matokeo ya kura za rais yasitolewe hadi tume itimize masharti yaliyowekea tume. Kwanza, kitendo cha kuiwekea tume masharti sisi tumekiona kuwa ni cha kuidhalilisha. Sisi katika tume hatujaona sababu ya msingi ya kukubali kudhalilishwa huko. Aidha, katika madai yake mengi chama cha CUF kilitaka pia kura zote hasa za urais zihesabiwe upya. Hata hivyo, tume haikuona umuhimu wa kufanya hivyo kwa sababu zifuatazo. Kwanza, Kura zote zilihesabiwa mbele ya mawakala wa vyama ambao wameyaridhia matokeo katika vituo. Pili, uhesabuji wa kura ulishuhudiwa kwa makini sana na wachunguzi, yani observers, wa ndani na wa nje. Kusema kweli, kundi la wachunguzi wa UNDP limetoa taarifa baada ya kufanya uchunguzi wa kina katika baadhi ya majimbo kwamba iliridhika kuwa hakuna haja ya kurejea tena kuhesabu kura. Tatu, zoezi la kurejea kuhesabu kura lingechelewesha zaidi matokeo ya uchaguzi ambayo tayari yamekwisha chelewa sana. Wote tunaona jinsi nchi ilivyo katika hali ya fadhaa.